Miji mbalimbali ya Ufaransa inaendelea kushuhudia maandamano ya wananchi wanaopinga vizuizi vya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Makumi ya maelfu ya upinzani wa vizuizi vya COVID-19 walimiminika mitaani kwa wikendi ya tatu mfululizo kupinga sera mpya inayowalazimisha watu kuchomwa chanjo dhidi ya COVID-19 nchini humo. Waandamanaji hao wamekasirishwa na mswada mpya wa sheria unaowalazimisha raia kuwa na hati maalum ya kuthibitisha kuwa wamechanjwa au kuonesha kwamba hawana maambukizi ya virusi vya korona ili waruhusiwe kuingia katika mikahawa na maeneo mengine ya umma. Katika mji wa Paris, maandamano ya kwanza ya watu elfu kadhaa yalikumbwa na makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Haya yanajiri huku barani Afrika, Eritrea ikiripotiwa kuwa nchi ya pekee katika bara la Afrika ambayo bado haijaanza mchakato wa uchomaji raia wake chanjo. Baada ya kampeni ya chanjo kuanza nchini Tanzania Julai tarehe 28 na Burundi ilitangaza kwamba pia itatoa chanjo, Eritrea imebaki kuwa nchi pekee barani Afrika ambapo chanjo ya COVID-19 haijaanza kutolewa. Wakati huo huo, ni asilimia 1.6 pekee ya wakazi wa bara hili lenye jumla ya watu bilioni 1.2 ambao wamepewa chanjo kamili kulingana na ofisi ya Afrika ya shirika la afya ulimwenguni WHO. Kulingana na ripoti ya shirika hilo, katika bara la Afrika, kisiwa cha Ushelisheli kimetoa chanjo zaidi ya asilimia 68 ya idadi yake ya watu, Mauritius asilimia 33 na Morocco asilimia 26. Huko Eritrea, taifa dogo lenye jumla ya watu milioni 3.2, watu 35 wamekufa kutokana na virusi hivi hadi kufikia sasa, kati ya visa 6547 ambavyo vimegundulika hadi sasa nchini humo. Hatimaye Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema hali ya usalama nchini mwake inaendelea kuzorota na kulalamika kwamba mwenendo huo unatokana na uamuzi wa Marekani wa kuondoa haraka vikosi vyake nchini humo. Ghani ameuambia mkutano wa bunge mjini Kabul kwamba aliionya Marekani juu ya athari zitakazojitokeza kwa uamuzi wake wa ghafla wa kuwaondoa wanajeshi waliobeba dhima ya muda mrefu ya kuwadhibiti wanamgambo wa Taliban. Matamshi haya ya Ghani yanakuja wakati vikosi vya Afghanistan vinaendelea na mapambano ya kuzuia moja ya miji mikubwa nchini humo kuchukuliwa na wapiganaji wa Taliban. Mapigano yamepamba moto katika mji mkuu wa jimbo la Helmand wa Lashkar Gah, ambako Taliban wamefanya mashambulizi makali tangu serikali ilipotangaza kuwa inapeleka mamia ya makomando wa kijeshi katika eneo hilo. Wanamgambo wa Taliban pia wameilenga miji mingine ya Kandahar na Herat usiku wa kuamkia Jumatatu. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.